Watu wote njooni, Bwana Yesu awaita njooni. Bwana Yesu awaita njooni kwake. Njooni wapendwa, njooni,
Njoni, njoni,
njooni watu wote njooni,
njoni wote,
Bwana Yesu awaita njooni,
waabudu sanamu wote,
Bwana Yesu awaita njooni kwake.
Njoni, njoni,
Njooni wapendwa, njooni, njooni watu wote njooni,
waongo, ninyi makahaba,
Bwana Yesu awaita njooni,
njoni kwa Yesu wote,
Bwana Yesu awaita njooni
muipate neema yake. Kwa maana amesema yeye mwenyewe, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, apate kuwapumzisha wote. Njoni,
Njooni wapendwa, njooni, njooni watu wote njooni, Bwana Yesu awaita njooni,
waongo, ninyi makahaba, njoni kwa Yesu wote,
Bwana Yesu awaita njooni
muipate neema yake.
Njooni wapendwa, njooni, njooni watu wote njooni,
Njoni, njoni, njoni wote,
Bwana Yesu awaita njooni,
Bwana awaita,
Bwana Yesu
Yesu awapenda nyote, njoni. Njoni, njoni,
Njooni wapendwa, njooni, njooni watu wote njooni,
wachawi, ninyi makahaba,
Bwana Yesu awaita njooni,
njoni kwa Yesu wote,
Bwana Yesu awaita njooni
muipate neema yake.
Enyi waongo, enyi wasingiziaji, enyi wambea, enyi waganga, enyi mashoga, walawiti, wasagaji, enyi wanawake mnaobadili rangi ya ngozi zenu, mnaotumia mapambo ya Yezebeli, mnaongeza vitu kwenye miili yenu ambavyo Mungu hajaumba navyo. Sikieni neno la Mungu. Yesu anawaita mpate kutubu na kumrudia yeye, maana anasema katika neno lake, Matendo sura ya 17 mstari wa 30 hadi 31, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa, haleluya, anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Hivyo nakushauri ndugu yangu, kabla muda hujaisha na mlango wa neema hujafungwa, Bwana Mungu wako na kuamua kutubu leo. Haleluya, haleluya, haleluya.